E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii tunasema ni breaking news kabisa. Hii tunasema ni breaking news kabisa. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Mange Kimambi ameweza kutoa taarifa kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamefunga ndoa leo hii tarehe 5 mwezi huu March mwaka 2024. Zuchu kaweza kuolewa rasmi na Diamond Platnumz huko Zanzibar. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, ameweza kuandika hapa kupitia akaunti yake ya Instagram na akasema kwamba mke wa Diamond Platnumz huyo, nyie uchawi hupo, uchawi upo, haki inawezekana kweli Zanzibar kuna maajabu. Maana Anti Norway, Diamond Platnumz kaishia hapa. Anti Norway kuna jambo huko Zanzibar. Yaani hapa king'ang'a kama mdada wa kazi. Nyie Zanzibar tuiheshimu sana isee. Haiwezekani kuna kitu huko Zanzibar. Basi nimekubali wa Zanzibar, Wazanzibari sio watu wazuri. Diamond Platnumz si bora ungenioa mimi jamani. Anasema nyie kutoa mkuu ni dili kweli kweli, asiwaambie mtu. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, mara ya kwanza mimi nilidhani Mange Kimambi kaweza kuandika kwa sababu ya ile issue ya Zuchu kuweza kufungiwa nyimbo, kuweza kufungiwa kazi zake za muziki huko Zanzibar. Hiyo kesi ndo mimi nikadhani labda Mange Kimambi kaja kuweka hapo, lakini kumbe bwana hapana. Kumbe bwana hapana. Zuchu kaweza kuolewa. Na hapa huyu hapa wa kwanza amekuja na kukomenti kwamba wameshaoana ama Mange Kimambi akamwambia ingia kwenye app. Huyu akaja akasema watu wa app tushaielewa hii kodi. Huyu akaja akasema ndio tayari hao wameoana leo. Huyu akaja akasema mganga wa Zuchu sio tapeli. Huyu akaja akasema kwani Diamond Platnumz ana sura gani? Hebu acheni kumuonea dada wa watu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani Zuchu ana ubaya gani jamani? Punguzeni kukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Yakaja akasema Zanzibari hakuna maajabu, ila Zuchu kamuweza Diamond Platnumz na pesa unaambiwa Zuchu anamuingizia mkwanja mrefu sana kwenye lebo. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz hawezi kumuoa Zuchu, ni time tu anamuestia cause Diamond Platnumz already ako na watoto. What is he is looking for? I swear kama atawahi kumuoa nitakuja hiyo harusi all the way from Kenya nije kushuhudia. Sasa baada ya huyo kuwa ameandika hivi, kuna watu hapa wamekuja na kusema kwamba mbona umeshachelewa, maana leo tayari wamefunga. Huyu akaja akasema wameoana. Huyu akaja akasema ndio baby, ingia kwenye app. Huyu akaja akasema kwamba semeni na Diamond Platnumz ni wa kwenu, amchelewi nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba anaweza tena, anaweza maybe apate mwanamke ambaye atamuingizia kama Zuchu. Seriously, anaweza hata kama nje atamsaliti vipi. Huyu akaja akasema kumbe ni lini hiyo? Huyu akaja akasema pia kwamba wengi hatu kwenye app utajionea. Naona bwana. So ndo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu ni mzuri sana, zaidi ya sana. Ila kwa vile mtu ambaye hapendi ufeki mara nyingi anajiachia bila chochote. Kwanza ana rangi yake nzuri, amezoea kuwaona watu, umezoea kuwaona watu wakiwa na mikorogo weupe, kwamba wakiwa na mikorogo, mikope, miwigi muda wote. Mtu kama jini kajijaza mikorogo, kachanganya Snapchat, kajiedit ndio akaposti. Ila Zuchu yeye anajikubali sana, hakuna uchawi, msingi kiuno na sauti anayo ya kuimba. Yakaja akasema wewe ni mzazi na una mtoto wa kike, kumbe ulitaka Zuchu aachike ili upate nini? Hebu wakati mwingine jaribu kukua uwe kama mzazi na huruma kwa watoto wa kike. Swala kama hilo ni la kufurahia na kuwaombea waoane, usipende matatizo kwa wenzio, dunia inazunguka hii. Yakaja akasema mwambie huyo kisa ameona mwanae sijui anaenda kumaliza shule, anaona maisha kayapatia, lakini bado so sad. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu kaolewa? Huyu akaja akasema ndio, ingia kwenye app utajionea.
So yes, huyu akaja akasema kwamba Mange anaumia kweli kweli na hii cup, like anapenda Mondi, like anampenda Mondi kinda ni mdani, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, umeona dada wa kazi ndio hawana mvuto, si ndivyo? Anasema kwamba Mange anasema je, wanakuaga sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema Wazanzibari tujuane, shughuli sio poa. Yakaja akasema mai wangu, hebu nihadithie nini kimetokea. Yakaja akasema pia kwamba mrembo mwenyewe tayari kaolewa. Yakaja akasema kwamba hajamalizana na Gigy Money, kwamba hujamalizana na Gigy Money umemrudia tena Zuchu. Yakaja akasema aisee, uchawi upo, Zuchu kaolewa. Yakaja akasema kwamba hako kazuchu kanaonekana mapenzi kanayajua. Anaona bwana. Yakaja akasema kama kweli aisee, Watanzania mke wa tajiri Diamond Platnumz mnamfananisha na mpishi wa ndani kweli? Hebu acha nicheke mimi kama mazuri. Yakaja akasema Diamond karogwa sio bure. Kasa kwamba mbona safari hii amekamatika, lakini si mnasemaga anasema kwamba si mnasemaga wenyewe kuwa tuwaloge. So ndo hivyo. Zuchu kaloga na mwamba kakamatika. Kwa sababu kwamba inabidi ulie usicheke tena. Yakaja akasema pia kwamba du, hili nalo neno jamani. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu sio mwanamke jamani. Yakaja akasema kwamba tayari wameshaoana ama. Anasema anyway, hayanihusu, njooni niwauzie vitu mbalimbali vya kupendezesha nyumba zenu. Mange Kimambi akaja akasema kwamba ingia kwa app my dear. Yakaja akasema hizo chuchu unazionaje? Anasema kwamba mengine pesa itafanya kazi yake. Kwa sababu kwamba ndoa ya Ramadhani hiyo, Diamond Platnumz anatafuta wa kumpikia futari na free ngono msimu huu wa Ramadhani. Yakaja akasema sawa, dada wa taifa. Kwa sababu kwamba mbona hamna? Yakaja akasema kwani wameoana? Kwa sababu kwamba mbona Ramadhani nyingine alikuwa haoi wapenzi wake? Yakaja akasema wewe unamzidi nini Zuchu?
Two hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.